Baraza la Magavana limezindua mwongozo usimamizi wa fedha na taratibu za kaunti kwa vitengo vya matumizi ya afya ya kaunti ili kuboresha ufanisi. Akizungumza wakati uzinduzi huo, mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi anasema kuwa mwongozo huu utaweka vituo vya afya vya kaunti kama watekelezaji wakuu wa ajenda ya huduma ya afya kwa wote chini ya ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya bottom up juu ya afya. Kulingana na baraza la magavana, kwa muda mrefu afya imekuwa ikitolewa nje ya mfumo wa utawala ulioainishwa na uliowekwa, huku ikisababisha kutokuwepo kwa ufanisi na kudhoofisha maendeleo katika sekta ya afya.
This manual and the subsequent training will strengthen county health spending units by enhancing their leaders' leadership skills and accelerate positive governance in these facilities. This will position county health facilities as key executors of the UHC agenda under the bottom-up economic transformation agenda on health. To support UHC implementation, 43 out of the 47 counties, 43 out of the 47 counties have allowed funds generated by health facilities to be retained and used at facility level to defray services. All the 47 counties are also providing complementary health funding to health facilities, given that the FIF alone cannot fully cover facility needs. And the counties continue to engage PFM actors, public finance management actors at national and county levels to facilitate autonomy as envisaged under the Facilities Improvement Financing Act. Indeed, 2 months into the transition from NHIF to SHA, 5,300 public health facilities have been registered, licensed, and empaneled under SHA.